Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba linawashikilia wanachama wawili wa chama cha ACT Wazalendo ambao ni Salim Abdullah Herezi mwenye umri wa miaka 65 mkazi wa Mjimbini mkoani na Nachia Ali Jamali mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Wambaa kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi kwa viongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Abdullah Hussein Musa, huko ofisini kwake Madungu Chake Chake, amesema wanachama hao walidaiwa kufanya kitendo hicho wakiwa katika kikao chao cha ndani wakati wakitoa maoni kuhusu uteuzi wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar Thabit Idarus Faina aliyeteuliwa hivi karibuni kwa mkurugenzi wa tume hiyo.
Huko maeneo ya Mtambile katika ukumbi wa ofisi ya jimbo la Mtambile lililopo wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, ndugu Salim Abdalla Herezi na Nachia binti Alice Jamali wakiwa kwenye kikao cha ndani cha chama cha ACT Wazalendo walitoa maneno ya uchochezi na matusi kwa viongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kisha kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, baada ya mahojiano, watuhumiwa hao wameachiwa na jeshi la polisi. Tunaendelea na upelelezi na tutakapokamilisha upelelezi wa shauri hili basi mara moja tutafikisha mahakamani.
Aidha, kamanda amewataka viongozi wa vyama vya siasa kufanya shughuli zao kisiasa kwa njia ya amani na utulivu na kufuata sheria na miongozo iliyowekwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba linatoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa watumie vyema uhuru au fursa ya kufanya vikao vya ndani vya chama kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu bila kutoa lugha za uchochezi na matusi kwa viongozi wa serikali na wa vyama vingine.
Hata hivyo, kamanda amesema mkoa huo upo salama kutokana na wananchi kuwa na mashirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama katika kudhibiti matendo ya kihalifu kwenye mkutano huo. Hii ni Pwani Habari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.